Gurkhas, ulinzi na usalama, mkutano wa Rais Donald Trump wa Marekani na Kim Jong-un wa Korea Kaskazini. Mmoja kati ya vitu muhimu zaidi kihistoria ambavyo vilitokea katika karne ya 21 ni mkutano wa kihistoria kati ya Rais Donald Trump wa Marekani na Kim Jong-un, kiongozi wa nchi ya Korea Kaskazini, uliofanyika tarehe 12 Juni 2018 nchini Singapore. Tukio hilo la kihistoria ambalo tumewahi kulishuhudia likitokea mbele ya macho yetu ni tukio ambalo lilizungumzwa sana na kusomwa kwenye vitabu vya historia kwa miaka mingi. Ni tukio ambalo liliacha alama katika nyanja ya diplomasia kwenye historia ya dunia. Yako mambo mengi sana ya kuyatazama katika tukio hilo. Jicho langu liliganda hasa katika protokali za masuala ya usalama ambayo yalifanyika kipindi hicho kutokana na nguvu za kijeshi za mataifa yote mawili kwenye uso wa dunia, hususan katika duru za ulinzi na usalama. Yako mengi ya kusisimua kwenye masuala ya usalama kwenye mkutano huo, lakini jambo la kwanza kabisa ambalo lilinivutia na kutamani kushare nanyi ni uchaguzi wa askari maalum wa Gurkhas kulinda maeneo yote ambayo Rais Trump na mwenzake walikuwepo. Kama uliwahi kuangalia kwa makini tukio lote hilo, tangu kuanza kuwasili kwa mwanadiplomasia wa Korea Kaskazini na Marekani na hata kuwasili kwa Kim na Donald Trump, naamini kwamba utakuwa umegundua kulikuwa na aina kadhaa ya askari na makomando wa kikosi cha weledi wa juu toka mataifa yote matatu, yaani Marekani, Korea Kaskazini na mwenyeji Singapore. Kwanza kulikuwa na askari waliovaa nguo za kaki na kuna makomando ambao walivaa combat za rangi ya dark blue, wote wakiwa na silaha nzito za kivita. Askari kanzu na mashushushu wa CIA, pia walinzi maalum wa rais wa Marekani, Secret Service. Tuachane na hao wote na protokali zao. Walionivutia ni wale waliokuwa na combat za rangi ya dark blue, vijana wadogo kati ya umri wa miaka 20 mpaka 28. Walinzi hao ni maalum na duru za ulinzi duniani zinawajua sana kwa uhodari, ujasiri, nidhamu ya hali ya juu ya kijeshi. Wanaitwa Gurkhas na asili yao hasa ni nchini Nepal. Hawa ndio waliofanya mkutano huo kupelekwa nchini Singapore. Ni fahari ya Singapore na bara la Asia katika masuala ya ulinzi na usalama, Asian Dogs. Historia ya wapiganaji hawa hatari ni ndefu mno, lakini nitajitahidi kuiweka katika mistari michache ili twende sawa. Binafsi ni mpenzi wa historia, hivi nilivyosikia tu kuhusiana na Gurkhas kuwepo, nafsi udadisi ilinivaa. Kama ambavyo nimesema, wapiganaji wa Gurkhas asili yao hasa ni nchini Nepal. Historia yao inarudi nyuma karne kadhaa, lakini muhimu zaidi ni mwishoni mwa karne ya 19, kipindi ambacho Uingereza ilikuwa bado inatawala maeneo ya Nepal na India. Kuliwahi kuwa na vita kubwa kati ya kampuni maarufu enzi hizo ya East India Company dhidi ya ufalme wa Gorkha kati ya mwaka 1814 mpaka 1815. Katika vita hii ndipo ambapo Uingereza ilishuhudia umahiri wa wapiganaji wa kijadi wa Gurkhas. Ndipo ambapo Uingereza iliamua kuchukua baadhi ya wapiganaji wa Gurkhas na kuwaingiza kwenye jeshi. Kwa uhodari wao, mbinu za kiusalama na ujasiri wa kupambana, waliweza kumsaidia vyema Mwingereza kushinda vita hivyo iliyopigana kwa takriban miezi 12. Tunaelewa pia juu ya msuguano wa muda mrefu wa kikabila huko Nepal na maeneo ya jirani. Gurkhas wametumika pia kwenye vita zote hizo tangu misuguano iliposhika kasi miaka 1950 hadi 1960. Nepali kwa miaka mingi imekuwa ikiendelea kuwaendeleza vijana wake hawa kijeshi na katika duru za ulinzi, hivyo kuipatia sifa nchi hiyo kutokana na kuweza kutumia mbinu za kijadi na mbinu za kisasa na kuwa na walinzi wa kipekee sana duniani, Special Force with traditional and well advanced martial arts. Singapore katika jeshi kila mwaka wana recruit wapiganaji wa Gurkha 60 tu kutoka nchini Nepal. Wapiganaji hawa wanachaguliwa wangali vijana wa miaka 18 hadi 19 tu, na wanakuwa wamepitia mafunzo na mashindano mazito sana mpaka kupata fursa ya kujiunga na jeshi la Singapore. Kwa mfano, kunakuwa na shindano la kubeba ndoo ambazo zimejazwa mchanga kila mkono na kukimbia nazo kupandisha milimani wakiwa peku.
Vijana wa Gurkhas ambao wanakuwa wamepita kwenye mchujo huko Nepal wanapelekwa sehemu maalum, mlima Venom, ambako kuna hekalu lao maalum, na wanaishi ndani ya hekalu hilo kwa karibia mwaka mzima, wakifundwa kwa mafunzo masuala ya ulinzi, usalama na mapigano, na kwa kipindi chote hicho hawaonani na jamii ya nje. Baada ya hapo, wakiwa tayari wameiva, ndipo vijana hao wanachukuliwa na jeshi la Singapore. Katika idadi ya Gurkhas 60 wanaweza kufuzu mafunzo hayo huwa kati ya 10 hadi 25 tu. Wapiganaji hawa wa Gurkhas unaweza pia kuwakuta kwenye vikosi vya weledi vya majeshi ya India na Malaysia. Japokuwa kwa miaka ya sasa wapiganaji wa Gurkhas wanabeba silaha nzito za kisasa, lakini moja ya alama ya utambulisho wao ni umahiri wao wa mapigano kwa kutumia kisu maalum kinachopatikana Nepal kijulikanacho kwa jina la Khukuri. Hii ndiyo hasa imekuwa silaha kuu ya wapiganaji wa Gurkhas kwa zaidi ya karne 5. Katika mapigano ya ana kwa ana, mpiganaji wa Gurkhas ambaye ana kisu cha Khukuri mkononi mwake anakuwa ni kiumbe hatari zaidi kuliko bunduki au bastola, hususan kwenye mapigano ya ana kwa ana. Kamwe huwezi kumshinda kirahisi. Kudhihirisha umuhimu wa silaha hii na namna ambavyo ni hatari ikiwa mkononi mwa Gurkhas, huko Nepal wenyewe wana msemo usemao kwamba Khukuri hakipaswi kurudishwa ndani mpaka kimwage damu ya mtu. Ndiyo maana hata leo hii, japokuwa nao wanabeba silaha nzito za kisasa, lakini lazima kiunoni wabebe kisu cha Khukuri. Na hata mafunzo yao kule hekaluni mlima wa Venom, kuna sehemu kubwa ya mafunzo hayo yanahusu namna ya kutumia kisu hicho cha Khukuri kwenye mapigano ya ana kwa ana. Ndiyo, ni ukweli kwamba Secret Service na jeshi la Marekani ndio ambao wametumika kwa sehemu kubwa kumlinda Rais Trump na Kim moja kwa moja katika mkutano ule, pamoja na kuweka mikakati ya ulinzi. Na hata Kim naye alikuwa na walinzi kutoka nchini mwake Korea Kaskazini. Lakini kitendo cha Marekani kuamini kwa kiwango hiki wapiganaji wa Gurkhas kutoka jeshi la Singapore kunaonyesha kukubalika kwa kiwango cha juu kabisa kwa umahiri wao na ushujaa wao uliodumu kwa karne kadhaa sasa. Mbali na kutumika na nchi mbalimbali, pia Gurkhas wanatumika katika ulinzi wa amani sehemu mbalimbali duniani na shirika la Umoja Mataifa. Umahiri huu wa Gurkhas umenifanya niwaze ubora na faida wa taifa kutunza na kuendeleza mbinu za ulinzi za kijadi kwa kuziboresha na kama taifa kuwa na utamaduni wake wa asili ambao utalitambulisha kimataifa. Gurkhas wana mafunzo maalum ya kivita na usalama wa raia na viongozi wa nchi. Hawa wanajengwa katika uzalendo uliotukuka katika kada ya ulinzi hata nje ya mipaka ya nchi yao. Mwisho. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.